Maafisa wakuu wa bodi ya mamlaka ya usambazaji wa vifaa vya matibabu nchini Kenya, yaani KEMSA, wanaweza kuchunguzwa baada ya kamati ya PIC kuiambia tume ya maadili na kupambana ufisadi EACC kuendelea na uchunguzi wao wa kashfa ya shilingi bilioni 7.8 inayohusiana na mavazi ya kujikinga kutokana na virusi vya korona, yani yale magwanda PPEs. David Kasembeli ana taarifa hiyo zaidi.
We should not allow payments, first of all, for those who have not been paid, and even those who have been paid. These figures will now have to be relooked at. And we have all the evidence, we've provided everything in the report which the EACC can be able to use and the DPP can be able to use.
Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Umma imependekeza kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ichunguze mwenyekiti wa zamani wa KEMSA Kembi Gitura pamoja na Joel Onsare na wanachama wa bodi ya zamani ya KEMSA. Wengine wanaopendekezwa kuchunguzwa na EACC ni mkurugenzi mtendaji aliyesimamishwa kazi Yona Manjari, mkurugenzi wa ununuzi Charles Juma, mkurugenzi wa fedha Waiganjo Karanja na mkuu wa sheria Ferdinand Wanyonyi. PIC pia imealika shirika la kupambana na ufisadi kuchunguza usimamizi wa juu wa KEMSA juu ya jinsi ilivyoshughulikia malipo kwa wauzaji wengine wa PPEs. Kamati hiyo ya PIC aidha inawataka maafisa ambao inadaiwa walirudisha nyuma tarehe za barua za kujitolea zilizotolewa na kampuni ya Shop and Buy Limited washtakiwe. Uchunguzi maalum umebaini kuwa walipa ushuru wanaweza kupoteza hadi shilingi bilioni 3.2 kwa malipo yasiyo ya maana. PIC pia imewaomba mamlaka ya mapato ya Kenya KRA ichunguze ikiwa wasambazaji wote wa mavazi ya PPEs walikuwa wametangaza na kulipa ushuru kama wanavyostahili kulipa. Kamati iliyoongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir inataka Gitura na ambaye pia alikuwa seneta wa zamani wa Murang'a kuchunguzwa kuhusiana na kandarasi za usambazaji alizopeana kwa kampuni mbili kati ya 112 ambazo zilikuwa zikiangaziwa. PIC pia imependekeza kampuni ambazo zililipwa karibu shilingi bilioni 4 katika sampuli na vifaa vya awali zirejeshe fedha kwa serikali. Kati ya kampuni hizo 112 ni kampuni mbili tu ndizo zilipatikana kufuata sheria katika ununuzi wa bidhaa na mavazi ya kujikinga kutokana na corona PPEs, huku wengine wakipewa kandarasi ya usambazaji pasipo kufuata sheria. Kamati hiyo ambayo inaongozwa na Abdulswamad Nassir pia imependekeza kwamba bidhaa zinazoshikiliwa katika maghala ya KEMSA ziuzwe ili kupata pesa za kuwafidia walipa ushuru waliohusika katika usambazaji wa bidhaa zote za matibabu katika mamlaka ya KEMSA. Uchunguzi wa hapo awali ulibaini kuwa mwenyekiti wa zamani wa bodi ya KEMSA Gitura, ambaye sasa ni mwenyekiti wa mamlaka ya mawasiliano, pia alitoa kandarasi ya kuamuru kampuni ya Wallabies Ventures Limited na Villa Surgical Supplies and Equipment Limited kusambaza vifaa vya matibabu kwa KEMSA kinyume na sheria. Kwa sasa wabunge pia wamependekeza kwamba EACC ichunguze mkurugenzi mkuu mtendaji wa KEMSA na ambaye pia alisimamishwa kazi kwa muda Yona Manjari na kuanzisha mashtaka dhidi yake. Kamati hiyo ya bunge imependekeza kuwa ashtakiwe kwa kutia saini barua za kupeana kandarasi, wakisema kuwa ilikuwa kinyume na sheria. Manjari pia atachunguzwa kwa kupuuza ushauri wa mkutano wa bodi ya KEMSA uliofanyika Aprili mwaka 2020 na ambao uliamua kusitisha ununuzi zaidi kwa sababu ya ukosefu wa bajeti. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.